Hiyo ni Kumbukumbu la Taurati, I think. Vizungu ndio shida sasa hapa.
Kumbukumbu la Torati.
Deuteronomy, si ndio?
Na unajua nimesomewa hapa andiko nishuhudie jirani yangu uongo, sijui ni upi nimemsingizia uongo.
Ndio hiyo tu.
Sijui ni nani nimedanganya. Kwa hivyo mimi natumia hapa maandiko. Na siku zote natangaza hapa, nasema kama kazi yangu kukuja hapa ingekuwa kusema uongo, na wachana na hii maika hapa, naenda kutafuta kazi nyingine ya kufanya. Tena naweza kuwa mwanasiasa mzuri. Saa hizi ningekuwa na Wajackoyah na Raila huko, tukitafuta mkate au tukitafuta unga, chochote ya unatafuta huko, lakini hapa mimi natafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Sina sababu yoyote ya kuja hapa kudanganyana. Kweli au si kweli, Waislamu? Sawa sawa. Kwa hivyo ndugu yangu, hapa hatujakuja kwa uongo, na sidhani kama hao Waislamu wote na hao Wakristo wanaokuja hapa kila siku wao mnakuja kufuata hapa uongo. Ingekuwa watu wanakuja kufuata hapa uongo, hii muhadhara ingekuwa ilifungwa kitambo. Kweli au si kweli, Waislamu?
Kweli.
Lakini hapa ni maneno ya kweli. Biblia sikuandika mimi, Qur'ani sikuandika mimi, zote tumezipata tu. Amsomea andiko yake.
Kumbukumbu la Taurati, Deuteronomy 2:7.
Aha.
Hiyo ndio ameniambia ya kwanza.
Aha.
Psalms 2:7, sorry. Psalms.
Oh, sasa tumeenda Zaburi 2:7.
Tumekuja huko.
Nilikuwa nimetamani hilo andiko.
Angejua.
Nilikuwa nimelitamani. Ile yenye ulikuja nayo nilikwambia hakuna. Sasa umekuja kwa hii. Na hii nayo ni nzuri.
Katika Zaburi 2:7, kwa ajili ya muda acha nikimbie mbio na maandiko.
Aha.
Inasema nitaihubiri amri.
Eh. Aha.
Bwana aliniambia, ndiyo mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Eh. Aha. Ampe mic. Huyo aliyezaliwa hapo na Mungu ni nani?
Wacha tusome Acts 13 verse 33.
Mbona naruka maandiko na yenyewe?
Hizi maandiko ni namba za gari.
Namba plate ya gari.
Wewe ngoja kwanza msomaji. Hizi maandiko namba za gari au maandiko inasoma watu waelewe? Mpe mic.
Sasa
Unajua toka ukae tu hapo. Hiyo ni andiko ya nne. Hebu Waislamu, nani ameelewa hata moja?
Kuna lazima tuambie ni nini.
Tunataka kwenda kwa
wacha nieleweshe haya. Tulitafuta meaning ya begotten.
Eh.
Huyu kijana mkimtafutia.
Ehe.
Can you look for the Greek meaning and the Hebrew meaning of begotten? Sababu Biblia iliandikwa na Kihibrania alafu ikaandikwa na Kigreek.
Ehe. Ehe.
Sasa ukitafuta hiyo maana ndio utaelewa begotten.
Eh. Eh. Eh.
What does that begotten really mean?
Ngoja kidogo.
Si ya yes.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Yes.
Hebu nitafutie maana ya neno simama kwa dictionary ya Kizungu.
Yes. Sorry?
Nitafutie neno simama kwa dictionary ya Kizungu.
Simama, stand.
Stand.
Ah ah.
Simama, simama.
Simama kwa dictionary ya Kizungu.
Haipo
Nikiitaka natafuta wapi?
kwa ya Kiswahili.
Neno begotten ni Kizungu.
Haya.
Naitafuta kwa Kiebrania kutafuta nini?
Sasa nikuulize hivi, sababu kwa hii Biblia inasema Yesu alienda msikitini, si ndio?
Eh. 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 Eh.
Wakati ule ama hii mwenye alitranslate to Kiswahili, yeye mahali pa kuabudu, mahali alikuwa anajua msikiti.
Eh. Eh. Eh.
Synagogue was nothing to him.
Mpe mic.
Let me just finish.
Ngoja kidogo. Hii Biblia ilitafsiriwa juzi. Kanisa ya kwanza hapa Kenya iko na over 200 years. Na hii Biblia ilitafsiriwa juzi, karibu Kenyatta aingie kufungwe Kapenguria. Hebu hapo mwanzo ni mwaka gani? 19 juzi hapa. Unataka kuniambia huyu mtu hapa juzi alikuwa juu tofauti ya kanisa na msikiti?
1950.
Ah,
Biblia yenyewe ya Kiswahili ina miaka michache kuliko kanisa ya kwanza Kenya. Na aliyetafsiri Mkristo. Kwani alikuwa hajui kwamba tuna kanisa huku na kuna msikiti huku?
Hii ni 1952.
1952, mpe mic. Unataka kuniambia 1952 watu walikuwa hawajui tofauti ya kanisa na msikiti?
19?
52.
Haya, masomo umeingia Kenya mwaka gani?
Masomo. Inna lillahi.
Yes.
Sasa niambie masomo ilifika lini?
So kama alipata 1960, the first professor.
Eh, hii ni miaka 8 kabla yeye.
So this is 8 years. So kama yeye ndio professor wa kwanza, it means wale wengine wenye.
Mm. Eh. Eh.
Walikuwa na translate, they were not professors or scholars.
Okay, ngoja kidogo. Just a minute.
Yes.
Unajua msikiti ukiiona?
Msikiti? Naweza ijua.
Ukiona kanisa unahitaji degree
Si pia hiyo nitaijua. Kufanya nini?
kujua ili msikiti?
Lakini kama
Ngoja. Unajua wewe unavyotaka kutuonyesha ni kwamba hao watu walikuwa hawajui tofauti ya msikiti na kanisa kwa sababu hawana degree.
haya sio degree.
Anyway, muda ndugu yangu, kwa ajili ya muda kuja kesho mapema. Adhana hiyo. Na ndugu yetu hapo alikuwa ameinua mkono pia.
Yaani wewe jamaa amekuja na moto.
Huyo.
Fika hapa.